Mtazamaji wa Mpenja TV, timu ya taifa ya Tanzania baada ya kuweza kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Niger huko nchini Benin. Hapa ninaye mchambuzi bora kabisa wa soka nchini Tanzania, mwanadada Salama Ngale. Nitazungumza naye hapa kutazama kile ambacho kimejitokeza kwenye mechi ambayo imepigwa huko nchini Benin. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapo ni Albert Mringo. Salama, habari za wakati huu?
Safi, habari za weekend.
Salama, unaendeleaje?
Nipo katikati, siendelei wala sirudi nyuma.
Sawa. Yes, Salama, unadhani vijana wa Kim Poulsen wamezipoteza pointi mbili ama tuseme wameipata moja? Walistahili kupata sare ambayo ingeweza kuwa zaidi ya hiki ambacho wamekipata?
Kwa namna ambavyo timu imecheza, nitajitahidi kuwa fair kwa sababu ya aina ya timu ndio nacheza nayo na aina ya mchezo ambao umeonyesha. Kwangu mimi ilikuwa nusu nusu, kwa hiyo hatujapoteza malengo Tanzania kwa sababu tayari tumepata alama moja kati ya alama tatu ambazo pengine tulikwenda kuzifuata kule Benin. Kwa hiyo ukiniambia tumepoteza alama, yes, tumepoteza mbili, lakini hatujatoka nje ya malengo kwa sababu tumepata alama moja ambayo inatuongezea kitu kwenye safari yetu ya kutafuta safari ya kwenda AFCON mwaka 2023.
Unadhani changamoto ilikuwa wapi kwenye kikosi cha King Poulsen cha timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, mpaka ikawa ngumu kuzipata hizo alama tatu ambazo pengine zingeweza kurahisisha ile namna ya sisi sasa kuanza kupiga zile hesabu zetu za kuitafuta Ivory Coast?
Na kwanza naweza nikasema game approach ambao walikuja nayo wapinzani. Yes, sisi tulikuwa na kikosi kizuri, japo kuna sehemu kwa tuna changamoto ndogo ndogo ambazo zilionekana mwalimu akazifanyia kazi, lakini huwezi kuacha kumsifia pia mpinzani jinsi ambavyo aliingia. Ukijaribu kumtazama Niger, alikuwa na watu ambao walikuwa wanaweza kufanya maamuzi ndani au nje ya 18, lakini walikuwa direct zaidi. Hawakutoa nafasi ya sisi kutaka kucheza mpira. Hasa katika kipindi cha kwanza, yes, walituacha nyuma kwa tofauti ya 5% kwenye umiliki wa mpira. Maana yake kuna sehemu ambako sisi hatukuwa bora, ambao ni la katikati ya kiwanja, kwa maana tukupiga pasi nyingi ambazo labda zilikuwa elekezi, lakini pia tukumiliki mpira kiasi ambacho tukawaachia wao wafanye domination. Lakini namna ambavyo waliweza kutumia mazingira pembeni kuja kutuadhibu. Upande ambao alicheza Mohamed Hussein haukuwa active sana kwa sababu ya aina ya mtu ambaye alikuwa ndo katika ule upande, lakini pia upande wa kushukulia kwa upande wa Haji Mnoga tumeshuhudia kiasi ambacho Victor Adebayo alifanya kazi kubwa sana ya kumfanya Haji Mnoga kuonyesha madhaifu mengi. Kadi ya njano ikapatikana, mwalimu akaja kumuondoa. Baada ya kuingia Kibwana, naona kidogo hali ikawa iko sawa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini tulikuwa na mechi nzuri, ila game approach pengine ya mpinzani ilikuwa bora, na sisi tukajitahidi kutumia uzoefu wetu, lakini pia ukomavu wetu wa wachezaji kufanya game kwa nusu nusu kwa upande wetu, kwa sababu nimejaribu kuangalia hata idadi ya madhambi ambayo yamepatikana 19 kwa 30, maana yake ni kwamba tuligusana sana hasa kipindi cha pili. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja alitamani kumiliki yeye mpira. Kwa nini kila mmoja alitamani labda kutumia nafasi ya kupiga mashuti nje ya 18? Kwa hiyo kulikuwa na mazingira kama hayo ambayo huwezi kusema kwamba sisi tulizidiwa au wao walituzidi, lakini ilikuwa ni mechi nusu nusu kiasi ambacho kwangu mimi alikuwa ni opponent wa size yetu, ila bahati naweza kusema hivyo haikuwa upande wetu kutokana na nafasi ambazo tumezitengeneza na nafasi ambazo tumezitumia.
Kama ni timu za daraja moja hivi zimekutana, Stars wamepoteza nafasi nyingi kupitia counter attacks. Vile vile kwa upande wa Niger na wao wamepoteza nafasi nyingi. Unaweza kuelezeaje mechi ya kwanza ya kutafuta nafasi ya kufuzu AFCON ama ya kimashindano rasmi ambayo inaonyesha kabisa tija yake ya moja kwa moja kwamba kuna jambo kunalitafuta kwa mtu kama George Mpole na anakwenda kufunga bao, unaweza kumuelezeaje?
Yes, George Mpole amekuwa na mwendelezo mzuri katika mechi za timu ya taifa. Mara ya kwanza nadhani anaitwa ni kipindi kile cha zile mechi za kirafiki ambazo tuliziita za kalenda ya FIFA. Yes, na alifunga goli. Lakini wakati ule alikuwa na mwendelezo mzuri pia kwenye ligi kuu. Na mara hii alivyoitwa amekuwa na ule mwendelezo pia uliendelea vile vile. Magoli 13 kwenye ligi kuu. Amekuja leo kwenye mechi ya leo mbele ya Mbwana Samatta, mbele ya Simon Msuva. Nadhani ushirikiano ambao ameupata, namna goli ambalo amefunga. Ukiliangalia ile goli anarejea kile ambacho alikifanya kwenye mechi dhidi ya Simba, mechi ilipigwa katika uwanja CCM Kirumba hivi karibuni tu. Ulipigwa mpira, safu ya Simba katokea watu nyingi sana. Yeye akatokea nje ya box akaja akaupiga ule mpira likawa goli. Hii tunasema kwamba anakuwa anaweza kufunga popote nje ya box, ndani ya box, lakini pia anajiposition vizuri pia katika eneo la mwisho. Yes, kurudi kwa George katika goli la leo vivyo hivyo. Mpira ambao alikwenda Simon Msuva akamkuta mlinda mlango akaupangua.
Akatoka kwa zaidi ya hatua moja kwenda kuingia ile mpira akaenda akafunga. Kwa hiyo ni goli ambalo litaka kufanana na lile goli, lakini yes, unasifia positioning yake ilikuwa bora, lakini pia kuto kukata tamaa na muendelezo pia kwamba mpira huu unaendelea hadi mwisho, utafika kwenye goli ama utaishia wapi. Kwa hiyo mwisho wa picha George, yes, inamtia hamasa yeye kama mchezaji kwamba nimefunga, kesho nitafungana tena, nitafungana tena. Ana mechi 6 za kuendelea kuprove kwenye klabu yake, kwa maana kujiuza kwenye ligi kuu, lakini pia kuendelea kumvutia mwalimu Kim kwamba nipe nafasi, naweza kufanya kitu.
Umeona impact ya moja kwa moja ya nahodha Mbwana Samatta kwenye mechi ya leo?
Yes.
Kwenye mechi hii.
Yes, kwa sababu Mbwana Samatta ni nahodha wa timu, lakini pia amewaacha wachezaji wengi mbali sana kwenye uzoefu wa kucheza soka barani Ulaya. Amepita maeneo mengi sana. Mtu huyu anategemea awape ushauri kwamba labda tusikate tamaa, awaongoze uwanjani, lakini pia atumie uwezo wake binafsi. Sio kila siku vitu vinaweza vikakubali tu. Tunakubaliana hivyo. Kuna siku nyingine unakuwa na siku mbaya kazini, siku nyingine unakuwa na siku nusu nusu. Yes, leo alipata nafasi ya kupiga free kick zaidi ya moja nadhani, lakini haikuwa sehemu nzuri. Alijaribu kutaka kubeba timu katika bega yake, lakini wapinzani walimsupport zaidi. Imani yangu inaniambia hivi, wakati Niger wameambiwa wanajua kwamba wanacheza na Tanzania, mwalimu wa Niger alikwenda kuangalia moja kwa moja nani ni star wa timu. Trust me, Nixon, mtu wa kwanza ambaye aliwaambia wachezaji wake, yani mwalimu neno ambaye aliwaambia wanambwana Samatta. Kwa nini? Sio mchezaji wa kubeza. Yani unaweza kusema kwamba yes, labda huko anakocheza sasa hivi Gent, Antwerp hana wakati mzuri labda, au labda amefunga magoli machache, lakini inapokuja kwenye swala la maslahi ya taifa lako, mtu anakuwa anauvaa uhusika wa tofauti. Kwa hiyo Samatta mimi namuelewa au nimemuelewa kile ambacho amekifanya. Aliweza kuongoza. Kuna muda mpaka alikuwa anawaambia kwamba nyinyi wawili msitoke hapo, nyinyi wawili kaeni hapo. Kwa hiyo hiyo pia ni sehemu ya mchango wake, lakini kwenye swala la kuscore haikuwa siku nzuri kwake, lakini kwa mchango wake umeonekana. Ndio maana mwalimu amempa dakika 90 zote za mchezo.
Kwa namna ambavyo umemtazama Simon Epigodi Msuva, anaonyesha kuwa ni nyota ambaye kwa siku za karibuni hajawa na dakika za kutosha za kucheza, kwa maana labda ile match fitness yake, performance yake ya moja kwa moja, ama tu kama vile anakipiga kila siku.
Ndio. Nadhani labda tu kwa kugawa muda, labda zile dakika 10 au 15 za mwisho inawezekana watu tukaanza kuspot hivyo vitu, lakini kabla hapo energy yake ilikuwa vile vile. Yes, ni kweli hana match fitness kwa sababu anacheza muda mrefu na amekuwa tu akifanya mazoezi na moja ya kambi hapa Dar es Salaam, lakini kwa mazingira jinsi alivyo bado unaona alikuwa na kitu ambacho alikuwa anaweza kuadi kwenye timu, ikiwemo huo mpira ambao George Mpole amekwenda kufunga ulitokana na shuti lake ambayo alimpigia mlinda mlango wa Niger. Kwa hiyo sitaki kumjaji sana, lakini kwa huduma ambayo ameitoa leo, yes, ameonyesha kwamba yeye ni askari wa Tanzania na amestahili kuvaa jezi ya timu ya taifa ya Tanzania.
Mechi ijayo ni dhidi ya timu ya taifa ya Algeria.
Ndio.
Vipi, kwa hatujawa na wastani mzuri sana wa mechi za nyumbani, hasa mara ya mwisho tunapocheza michuano ya kufuzu kwa kombe la dunia. DRC Congo walikuja kuchukua alama 3 hapa nyumbani.
Nini pia
Yes, unadhani nini ambacho tunapaswa kufanya ili walau Algeria kione cha mtema kuni?
kukiona cha mtema kuni kwa Algeria inategemea na sisi kama taifa tumejipanga kiasi gani. Yes, Algeria ndio opponent mgumu kwenye kundi letu. Yaani Uganda, Tanzania, Niger, Algeria tunatazama kama vile taenda kuchukua alama tatu hapa, alama tatu pale, jinsi ulivyo kwa ukubwa wake. Watu watasema yes, Algeria hajafanya vizuri AFCON kama bingwa mtetezi, ameshindwa kufuzu kombe la dunia, lakini haimaanishi kwamba siku zake mbaya katika zile siku chache za mashindano na kwenye hiyo mechi ya kufuzu kombe la dunia tuje kumleta mpaka katika pointi ya kwenye mechi kama hizi. Naamini ndio wakati sahihi ambao anajitahidi kunyanyuka na kutengeneza mazingira kwamba lazima nisimame upya, kikosi changu kina uwezo wa kufanya kila kitu. Kwa hiyo sisi kama taifa, umoja wetu, shirikisho, serikali, ndio ambapo tutakuja kuona kwamba tumepanga kiasi gani kwa ajili ya kuwadhibiti Algeria, kwa sababu kikosi ndio hiki hiki, wachezaji ndio hawa hawa, na wachezaji wa Algeria ndio hawa ambao sisi tunawafahamu kina Riyad Mahrez, kwa hiyo kina Baghdad Bounedjah ndio hao hao. Kwa hiyo mazingira ya sisi kuua mchezo katika uwanja nyumbani ni sisi ambapo tutaamua kuja kuingia huo mchezo katika siku ya mchezo husika. Kwa mfano, jana nilipata nafasi ya kumsikia mshauri wa benchi la ufundi wa Taifa Stars ambaye ni Jamhuri Kihwelo Julio. Alikuwa anasema kwamba wali wa study Niger, wakagundua kwamba mmoja mchezaji wao hatari ni Victorien Adebayor ambaye Simba walionyesha nia ya kutaka kumpata, sio? Lakini sio tu Adebayo. Kulikuwa na Daniel Sosa ambaye ndio amekwenda kufunga ile goli.
Na walikuwa wanamtambua.
Sasa hilo ni swali lingine kwamba walikuwa wanamtambua. Kwa hiyo kulikuwa kwenye timu kulikuwa na wachezaji wengi, lakini mpango wa timu hauendi kwa ajili ya kumkabili mchezaji mmoja. Unakwenda kwa ajili ya kuidhibiti timu nzima, ikiwemo huyo fulani, ikiwemo labda kumpa mchezaji fulani, tembea na huyu usimwache na vitu vingine. Kwa hiyo mimi naamini kwenye teamwork, naamini kwenye mpango kazi, naamini kwenye mazoezi. Mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Kama Algeria huyu alishindwa kufurukuta kwenye AFCON, akapigwa kwenye mechi ya kufuzu kombe la dunia, basi tuna uwezekano pia sisi at least kumlazimisha akarudia makosa mengine katika uwanja Benjamin Mkapa na kufuta hizo historia mbaya ambazo pengine sisi tuliziweka either Benjamin ama nyumbani kwao Algeria.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, huyu ni Salama Ngale, mchambuzi wa soka bora kabisa mwanadada nchini Tanzania, tukizungumza naye hapa kuhusiana na mechi ya Tanzania dhidi ya Niger, Tanzania wakiwa ugenini huko nchini Benin. Mimi ni mwamuzi wakati, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Kumbuka Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa masuala ya ulinzi. Watafute Instagram kama K4S Security. Tunao Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tunao pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya aina zote, wanapatikana Kariakoo, Dar es Salaam, jirani na Big Bonny Shell. Tunao pia Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile nondo, mabati, tiles, na wanapatikana Buguruni Chama. Na kizuri ni kwamba wanatoa nafasi kwa wateja kuweza kuwekeza kidogo kidogo, na wakikamilisha ndani ya miezi mitatu basi wanakupatia mzigo wako na usafiri wa bure. Tunao pia Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Tanzania Prisons, Polisi Tanzania na Simba Sports Club. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XMG. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.